Mkoa wa Singida umeanza mchakato wa kuweka anuani za makazi na postcode kwa mara ya kwanza tangu mkoa huu uanzishwe, mpango ambao unatajwa kuwa utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi. Viongozi na wananchi watakaokwamisha kwa njia yoyote mpango huu watakiona cha moto.
Mtu atakayezembea, mtu atakayetuchelewesha, kuwe kuna adhabu, kuna hatua ya kumchukulia mtu huyo. Tuachane na bylaws zile ambazo zimekuwa zikiumiza umiza watu, vitu ambavyo tena bylaws zingine zinakinzana hata na vitu vingine. Hebu tuweke sasa bylaw hizi.
Tukianzisha huu utaratibu wa anuani za makazi, kwanza mitaa yetu yote itawekwa vibao vinavyoonyesha mitaa, vitongoji na kadhalika.
Je, nini hasa kinasababisha mfumo huu wa anuani za makazi na postcode utekelezaji wake kusuasua katika baadhi ya halmashauri nchini?
Mara nyingi kumekuwa na shida kidogo kwenye halmashauri nyingi katika kufikia maamuzi ya kutoa kwamba sasa hii barabara iitwe barabara fulani au mtaa fulani. Kuna kwa watu wanavutana sana madiwani. Sasa hiyo ilikitoka, yani tunazihamasisha tu kwamba serikali kupitia hizi halmashauri husika waweze kutoa hayo majina ya mtaa na majina ya barabara kwa haraka ili mradi sasa uweze kutekelezwa kwa wepesi zaidi.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari kimsingi yalishakuwa yamepewa majina ya mitaa, na majina hayo unakuta kwamba yalitolewa labda katika itikadi ya vyama fulani. Sasa tukiegemea katika huko, kimsingi tukijikita sana katika kutoa majina kwa itikadi za kisiasa inaweza ikawa ni kikwazo.
Swala la mipango miji, mkoa wetu umepangwa vizuri na katika nchi ya Tanzania tunashika nafasi ya pili katika swala la mipango miji na upangaji wa miji. Kwa hiyo utekelezaji wa hili swala la postcode na anwani za makazi utakuwa ni rahisi.
Mpaka sasa mikoa ambayo imekamilisha uwekaji wa mfumo wa anwani za makazi na postcode hapa nchini ni Mwanza, Geita, Arusha, Dodoma na Dar es Salaam. Emmanuel Amasi, AzamNews, Singida.